Haya, wana Mathare hoi! Kabla sijaanza ni kusema asante. Sikujua mtafika mapema, tulikuwa tunadhani mtafika kama imechelewa. Makofi kwenyu. Leo ikifika tarehe mwezi wa 11 nitafika 48 years, na naomba yule alinijua nikiwa miaka 1 na mpaka 10 asimame mumjue. Yoyote alinijua nikiwa 1 year to 10 Mathare asimame nimwone. Naona wanachukua muda, naona wanachukua muda. Ukiona wanachukua muda kuna sababu. Huyu Akoi alinijua kama bado niko miaka chini ya 10. Huyu mzee wa Songa alinijua kama niko chini ya miaka 10. Na kuna historia kati yangu na Wasonga. Wakati hiyo nikigrow, yeye ndiye alikuwa anatuchapa. Na alikuwa wale wanaitanga chairmen ile wa vijiji, na walikuwa very powerful. So nimeshukuru wale walijua nikiwa mdogo mpaka leo mimi ni mzee. Makofi kwao. Imechelewa sana kukuwa na ninyi na kikao, lakini wanasemanga better late than hii. Mathare yetu wale wamegrow Mathare. Mimi saa hizi nimechaguliwa mara 3 mfululizo, na nachaguliwanga hapo Mabatini, tena naenda kuchaguliwa tena City Hall. Nikishachaguliwa Mabatini tena viongozi wenyewe wanaenda wananichagua huko mbele. 2013 wakati watu wa Mabatini wa Kinonjweru, wakati mlinichagua tena nikaenda nikachaguliwa kama chairman wa Masoko Nairobi yote. 2017 watu wa Mabatini tena walinichagua tena nikaenda nikachaguliwa chairman wa public accounts Nairobi yote. Hii ya juzi 2022 wakati nilichaguliwa tena watu wa MCAs walirudi wakanichagua kama chairman wa pesa Nairobi yote. Hiyo ukiunganisha inamaanisha kuna uongozi fulani watu wanaona kwangu ile mimi sioni. So kabla sijaongea mingi, ningependa nitambue Mheshimiwa Helen. Huyu ni mheshimiwa wa Kasarani nominated. Tuko na Mheshimiwa Lugonzo. Mheshimiwa Lugonzo nominated Ngei Ward. Tena tuko na mheshimiwa yule alishabeba Biblia, Mheshimiwa Chola pale Hospital Ward. Viongozi wengine nitatambua vile naongea. Mimi sina ajenda mingi, opinion shapers. Mimi ajenda yangu kubwa ya Mathare ni kuhakikisha tumetoa umaskini. Wale wamegrow Mathare, ingekuwa vyema tungepata viongozi kutoka Mathare wenyewe, wale wanajua shida yetu ya pale. Ukiona kiongozi anajenga jenga mashule ama anajenga jenga barabara ni mzuri, hiyo itajengwa. Because ukiona sisi viongozi tukijenga hiyo bila kuwadanganya, kuna kwanga na ka percentage kidogo, inakwanga na kaki. Wana Mathare hoi. So ukiona nimejenga kitu kuna kwanga na ka percentage inatoka. Ile kitu haina percentage ni kupeleka watoto wenyu kasi, hiyo hainanga percentage. So wana Mathare hoi, mimi naomba ukiangalia orodha ya IEBC hii imeisha, utapata Mabatini ndio ilifanya huyu mbunge tunatoa akuwe mbunge, na alikuja kwangu na njia ya unyenyekevu na tukaongea, nikamuunganisha na wale MCAs walikuwa na kidogo, nilirudi hata kwa mfuko, Tukasema wache arudi apate aheri. Ile ukishafanya mara mbili unaweza pata. But tulielewana na yeye. Najua anajua. Tukasema ikifika 2027 hii uongozi yako iko na dosari. Au uingiani na raia. Na hii Mathare yetu tunajua mahali tumetoka. Hiyo watu wa Mabatini si ati wananichagua tu because wanapenda Odalo. Hapana. Kuna kitu. Onjweru, wacha tu niseme example na wewe. Onjweru huyu kuna siku alinitumia message. Akaniambia basari yako hata ni mzuri. Watoto wa Onjweru wote wameenda university. Hizo ndio vitu tunataka. Chaledi wangu wa Mabatini huyu mama anamuka kila asubuhi. Saa hizi nimehakikisha watoto wake wawili, hata ni watatu. Moja ako polisi, moja ako county, mwingine ako Green Army. Si ako na sababu ya kunifuata. Hizo ndio vitu tunataka. Asante sana Chaledi. Mimi naomba wana Mathare tufungue tu macho kidogo. Unaweza kuwa una utaki Odalo. Kuna mahali pengine alikukosea mahali. Huyu mtu wa Suba tulijuana kitambo, si ni kweli? Yeah, kitambo sana. So pengine ile uchochari ya wanaume pengine alikuwa ameona, mimi pia nimeona imeenda. Wana Mathare oi. Mimi naomba tukitoka hapa tukue ambassadors wa Odalo kwa ground. Tukitoka hapa tusikue na chuki na yoyote anasimama. Yeye aongee tu, lakini tunajua candidate wetu ni Wilfred Oluoch Odalo. Kuna vitu mingi naweza sema nikiona watu hivi. Kuna yule ako pale anaitwa Ambala. Ambala, inua tu mkono wa kuone. Huyu Ambala nikiwa 15 years, yeye tayari alikuwa amejua kushona nguo nini, kushona viatu. So sisi hatukuwa na mahali ya kuenda. So ikifika asubuhi tunaenda kwake kupumzika. Ifika jioni tukitoka shule tunaenda kwake kupumzika. Hakuwa anatufukuza. Saa hizi kijana yake ako kazi kwa sababu ya Odalo. Mimi ajenda yangu ni moja tu, hii Mathare yetu ni empowerment. Watoto wapate kazi, kama utaki kazi watu wapate kitu ya kufanya. Hizo vitu mtaona nikifanya barabara, shule, hizo ni lazima. Hizo hata nisitakuwa nikikuja nikiwaambia nimefanya. Jana nimefungua barabara 6 Mabatini. Because walikuwa nasema oh, Odalo hana development. Because mimi niliona hiyo sio kitu muhimu. Kuna allocation ya the Ward Development Fund itafanywa. So sikuwa naona ni muhimu. So jana nilisema tu wanasemanga hii, wacha niwafungulie hizo 6. Because hii government of the day inanikubali. MCA atafungua yake moja, mimi nimefungua 6. Ndio wajue hata hizo ma development nikiingia Mabatini, wana Mabatini mko hapa. Hiyo Mau Mau Road haikukua. Ilikuwa mawe mawe, iliwachwa na Swadi. Nikafungua yote, kuna Mau Mau Road leo. Huko kwa Mama Biko haikuwa hiyo daraja ya kufuka ng'ambo. Hizo barabara tumefungua, ukipita Mabatini unaona mataa ziko. Lakini hiyo mimi sitaki kusimama hapa niwaambie nani atabeba barabara aende nayo nyumbani. Wana Mathare oye! Nani atabeba hizo taa uende nayo nyumbani? Haya, useme kuna security. Security siku hizi iko, na kwako unalala njaa, ama kwako mtoto yako anaitwa mwizi. Wana Mathare oye! Mimi nimeshaitwa hizo jina zote, na Mungu ni nani? Leo naweza simama very courageous mbele yenyu kwa sababu kuna mtu mahali alinishika mkono. Mimi pia nawaomba Munishike mkono mahali yote huko. Leo ndio nimeona huyu wa dual, huyu wa Ouma. Leo ndio nimekuona, lakini nasikianga vile unanipigania huko. Mimi naomba kila mahali huko, jaribu kushape watu, tukue na gap kubwa. Tayari hatuna competitor, tayari tumewashinda, tayari tuko mbele, lakini nataka tukue mbele, ninyi mkue ndani. Si ati nimechukua Biblia hata siku moja kuwaita, hata siku moja kujua dual fulani. Hiyo zo example nimefanya, nataka come 2028 nitafanya John Saga nimefanya nini, dual fulani nimefanya nini, dual fulani nimefanya nini, ndio tufanye na utaratibu, sio tu kukaa na vijana buru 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 buru, tumeenda ati Rafuo kako popular, ati Oluoch, kwani yeye ndiye mwanaume peke yake? Wana Mathare oye! Mimi naomba munishike mkono, wasichana wetu wawache kuitwa malaya, vijana wetu wawache kuitwa waisi, na kama wanasema hii ndio njia, tufuate hii njia, tukuwe na power. Once tuko na power, nikiingia John Saga, sikuwa nataka kukuja kwenyu kisniper, sikuwa nataka kuenda duel yoyote kisniper, nilikuwa nataka nikifika pale kuna watu tumekaa na tumesemesana. Nimekuwa kwa leadership 15 years. Nini sijaona? Wana Mathare oye! Nini sijaona? Leo hata ndio nimejua vice chair wangu wa Mlango. Leo ndio nimejua yeye ni Mkamba. Kila saa najuanga yeye ni Umwami. Na ni mtu ameenda mpaka kwangu nyumbani. So mimi naomba tutoke hapa kwanza tuhubiri amani. Because hapo ikianza tu kuchafuka kidogo, Olkalou style, eh? Wana Mathare oye, itachafuka mpaka kwako. Na utapata wewe ndio umeanza. Wakikuyu. Sasa ukianza Wakikuyu, mimi niko Mkikuyu ananipikia ugali. Si sasa hata Rafuo kuna mahali unamkosea. Wewe Wakuria ni wachache. Kuna Mkuria ananipikia ugali. Waluya bure, Waluya ni bure. Tena kuna Mluya anapikia kiongozi wenyu ugali. Ati hawa Wajaluo wa Central, kuna Mjaluo Central ananipikia ugali. Sijui kama unaona vile hizo ugali zinaenda. Wana Mathare oye! So mimi naomba dawa ya hizi vitu zote ni kushikana, tukue na amani. Amani inaanza na wewe. Hii Mathare yetu hatujai kuwa na vita kama ile kidogo ya 207. So ukiona Mkikuyu umeona ndugu yako. Ukiona Mluya umeona ndugu yako. Ukiona Mjaluo umeona ndugu yako. Ukiona Oria umeona ndugu yako. Kama yule mzee amekuwa kwa vitu zangu sana. Mzee hata yule, hata wewe, hata kuna siku nilisema wewe ni Oria, unakumbuka? Yes. So mimi naomba tushikane tukiwa wote. Na mimi naomba ofisi yangu, hii ofisi yangu, muhakikisha kuna people living with disability kati yenu. Na mjue hawa wazee hawawezi ile mbio ya vijana, hawawezi ile mbio ya wamama, wawe wanapangiwa vitu yao kitaratibu. Ukipangia wamama unga, mama amefika na unga, mzee amefika mkono tupu, watakusikia kweli? So ofisi, mimi naomba ofisi yetu muhakikishe kuna hiyo utaratibu ya wazee kwa kila eneo. Tena muhakikishe hizi dual zetu kila mahali tuko, kama dual fulani iko washughulikiwe. Lakini kwa hii muda tutakuwa na usaliti. Ukiona mtu ametoka hapa amesema ule Rafuok ni bure, usimuonyeshe mkono, umwambie ni bure, amefanya nini?
Ulimuona tu jana peke yake na amekuwa bure. Wana Mathare oye! So mimi naomba tujue kubembelezana. Tujue kubembelezana. Maneno ziko mingi kwa hizi manyumba. Mtu pengine ako na stress, mama alitoka asubuhi, amewacha kama analala. Ako hapa akili yake inasema Rafuo kumaliza, nipige masimu nimfuate. Sio pia iko. Pengine mama anakuletea shida. Mtoto anakuletea shida. So tujue kuongea na watu wetu. Tusikue watu wa kutupa mkono. Ndio baadaye mimi mwenyewe nitawaita tena hapa. Na tutakuwa na full time. Hiyo siku msikuwe na haraka. Tutajua vile niliwatuma kama ambassadors wangu kwa ground, nini imetoka, wanatema nini. Kuna Mkikuyu moja mnasemanga Wakikuyu wananga ukweli. Tangu nianze kusimama, mimi nilimwambia tu, mimi nimeweka gold, wewe umeweka ile ingine. Huyu Kikuyu ako pale, simama wakuone. Unaona huyo mzee? Huyo mzee ni Kikuyu. Nyumba yake yote, watu wako wao wote wanaletanga mabatini kunipigia kura. Asante sana.